Tofauti ni kwamba unajua, kwa mfano msimu uliopita si alifungwa kwenye dabi, lakini kwenye hizi mechi za kimataifa alifanya vizuri akafika mpaka fainali, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama ni mtu ambaye labda ana hiyo labda pressure kubwa, kwa sababu approach ya mechi ya hiyo ya Champions League na mechi ya dabi au mechi ya ligi ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo usitegemee labda maandalizi yaliyokuwa labda kwenye dabi na maandalizi kwenye hii mechi yakawa ni sawa. Maandalizi yanakuwa ni tofauti. Tunaweza tukatarajia wachezaji ambao hatukuwaona labda kwenye mechi ya dabi wakacheza.
Kwenye dabi.
Kwa hiyo
Kama mchezaji gani ambao unahisi Fadlu anaweza akamwamini kwenye michuano ya kimataifa ambaye tukumuona kwenye dabi pia?
ni ngumu kusema hivyo kwa sababu yeye ndo anaona na yeye ndo anakaa na wachezaji mazoezini. Lakini pia sasa hivi timu zetu zimedevelop, kuna hawa manani tunataga video, wanatoga nani video yeah, kwa
Tactical analyst, sima video analyst.
Ma video analyst ambao wanaangalia video za
hiyo yeah, wanaangalia hizo video za timu pinzani, alafu
pinzani. Wanasema nani aanze, nani aanzie benchi.
wanamshauri mwalimu, kwa mwalimu naye anaona, si ndio hivyo? Lakini pia depend na wachezaji wenyewe namna ambavyo wameamka kuelekea siku yenyewe ya mechi, nao pia mwalimu pia inaweza ikamfanya apange kikosi, japo pressure inaweza ikawa inatoka kwa mashabiki kwa sababu ya michezo ya dabi, lakini when it's come to michezo ya ligi ya mabingwa unakuwa una wasiwasi na Simba kwa asilimia kubwa kwa sababu ya historia yao ambao wameitengeneza huko nyuma.
Mm. Ikamfanya aangalie namna gani ambavyo anapanga kikosi chake. Mm. Mhm.
Ndio maana unakuta hata mashabiki walikuwa wana complain tu kwenye ile mechi ya dabi, lakini uko unasikia labda wana complain labda kuelekea michuano ya.
Kwenye michuano ya kimataifa.